Israel imetekeleza mashambulizi dhidi ya bandari na miundombinu ya nishati katika maeneo yanayoshikiliwa na Wahouthi nchini Yemen mapema siku ya Alhamis na kutishia mashambulizi zaidi dhidi ya kundi la wanamgambo wenye mafungamano na Iran ambalo limerusha mamia ya makombora dhidi ya Israel katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wakati ndege za Israel zikiwa angani, jeshi la Israel lilisema lilinasa kombora lililokuwa likielekea katikati mwa Israel ambalo liliharibu jengo na shule wakati mji wa Ramat Efal na kile msemaji wa jeshi alichotaja kuwa ni kuanguka kwa makombora. Mashambulizi ya Israel yalihusisha ndege 14 za kivita na ndege nyingine, yalitokea kwa mawimbi mawili na mfululizo wa kwanza wa mashambulizi kwenye bandari za Salif na Ras Isa na mfululizo wa pili wa kupiga mji mkuu wa Sanaa. Msemaji wa kijeshi Luteni Kanali Nadav Shoshani aliwaambia waandishi wa habari. Katika taarifa yake, msemaji huyo alisema, tulifanya mashambulizi ya kina kwa shughuli hizi kwa juhudi za kuboresha akili zetu na kuboresha migomo. Televisheni ya Al Masirah, kituo kikuu cha habari cha televisheni kinachoendeshwa na Houthi, kilisema mashambulizi hayo ya anga yameua watu 9, 7 huko Salif na wawili katika kituo cha mafuta cha Ras Isa katika mkoa wa magharibi wa Hodeida. Mjini Sanaa, mgomo huo pia ulilenga vituo viwili vya kati vya umeme kusini mwa kaskazini mwa mji mkuu Sanaa, ambayo Al Masirah ilisema vimepunguza umeme kwa maelfu ya familia. Mashambulizi hayo ya Israel yalifuatia shambulizi la Jumatatu la ndege za Marekani dhidi ya kituo cha amri na udhibiti kinachoendeshwa na waasi wa Houthi ambao wanadhibiti sehemu kubwa ya Yemen. Wahouthi ambao wameanzisha mashambulizi dhidi ya meli za kimataifa karibu na Yemen tangu Novemba mwaka jana kwa mshikamano na Wapalestina katika vita vya Israel na Hamas, walisema waliulenga mji wa Tel Aviv wa Israel usiku huo huo kwa makombora mawili ya balistiki na kugonga kijeshi sahihi. Pia waliapa kujibu mashambulizi ya Israel. Shambulizi la Israel halitazuia Yemen kujibu uchokozi huu mbaya na kuunga mkono Gaza, msemaji wa jeshi la kundi hilo Yahya Saree alisema katika hotuba yake kwenye televisheni. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisema Israel itaendelea kujibu mashambulizi ya Houthi. Katika taarifa yake, Waziri Katz alisema kuwa ninawaonya viongozi wa shirika la kigaidi la Houthi, mkono mrefu wa Israel utaufikia pia. Katz alisema katika chapisho kwenye X, yeyote atakayeinua mkono dhidi ya taifa la Israel, mkono wake utakatwa. Yeyote atakayedhuru atadhuriwa mara saba. Jeshi la Israel limesema wataalamu walikuwa wakichunguza eneo la mgomo huko Ramat Efal na lilikuwa likijaribu kuthibitisha kama kombora moja au mawili yalirushwa. Katika taarifa ya msemaji wa jeshi la Israel Nadav Shoshani aliweza kuzungumza jinsi gani walivyoweza kuishambulia Yemen katika vituo ambavyo vinamilikiwa na wanamgambo hawa wa Houthi wa nchini humo ambao wameweza kuteka sehemu kubwa sana ya nchi ya Yemen. Na Houthi wamekuwa wakifanya mashambulizi kadhaa katika maeneo ya bahari kuweza kupiga meli za kivita za mabalozi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitia nanga katika maeneo hayo, lakini vile vile wameendelea kushambulia hata zile doria za Kiisrael ambazo zimekuwa zikifanya doria katika maeneo ya bahari katika karibu kabisa na nchi ya Yemen. Sasa Houthi ni kama vile wamechokoza moto wa Israel kwa sababu Israel nayo imeapa kufanya mashambulizi mengi zaidi kupitia msemaji mkuu wa jeshi ambaye ni Nadav Shoshani ambaye naye ameweza kutoa ripoti hiyo mapema siku hii ya leo asubuhi kabisa. Na ikinukuliwa kabisa kauli ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba Israel sasa hivi inachofanya ni kuendelea kujilinda dhidi ya maadui zake wote ambao wamekuwa na tishio juu yake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba sasa hivi Israel inachotazama ni tishio kutoka kwa maeneo mbalimbali katika nchi hizo ambazo zimekuwa zikiitishia Israel. Mfano mzuri katika nchi ambazo zimekuwa ni tishio kwa Israel ni mfano kama Palestina, lakini ukiachilia mbali Palestina, Syria, ambapo juzi juzi tu wametoka kuangusha utawala wa Bashar al-Assad aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Lakini vile vile Yemen, kufuatia hawa wanamgambo au waasi wa Houthi ambao nao wanaendelea kufanya mashambulizi, vimekuwa ni vikundi tishio sana kwa Israel, kwa sababu Israel sera yake ni kuendesha ulinzi katika mipaka yake, lakini vile vile kuendesha ulinzi kwa wananchi wake wote wa Israel waishi kwa amani kabisa bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo Israel ikigundua kwamba kuna tishio lolote la amani, basi huwa wana wajibu wa kuweza kufanya mashambulizi kwa ajili ya kujihami, lakini vile vile hata kuweza kukonka au kuteka baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kuna usalama wa hali ya juu. Na Israel akichukua maeneo, kazi yake kubwa ni kuweza kuanzisha bezi za kijeshi katika maeneo hayo. Ngome hizo za kijeshi ambazo huwa zinaanzishwa, mfano kama milima ya Golan, ambapo Israel imeweza kuchukua maeneo hayo, ni maeneo ya Syria, lakini huwa wanahakikisha ulinzi kwa muda fulani, kisha baadaye wanakubaliana na serikali husika na huwa wanaachia, na ni kiusalama zaidi, kwa sababu yawezekana nchi ina nia njema na Israel, lakini vikaibuka vikundi vingine vya kigaidi ambavyo Israel ndivyo ambavyo wanavyogopa sana kwa hivi sasa kupitia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, kutokana na shambulizi la Oktoba 7 la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina, ambapo liliweza kuua zaidi ya watu 1200 nchini Israel na mateka zaidi ya 250 kuchukuliwa. Hadi hivi leo inapelekea utata mkubwa zaidi katika nchi hiyo ya Israel. Waziri wa ulinzi mpya ambaye ni Katz ameingia madarakani kuweza kupokea madaraka ya Yoav Gallant ambaye alivuliwa madaraka na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Ana kazi kubwa sana Katz kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Israel inakuwa salama mpakani mwake, lakini kuweza kuamuru vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo kuweza kufanya mashambulizi kwa maeneo ambayo yanadhaniwa labda huenda yakawa na maadui au yakawa yana wasiwasi mkubwa kwa maisha ya watu wa Israel. Hadi sasa kuna picha kadhaa ambazo zimeweza kupostiwa kutokana na hii, ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambao wameweza kunasa picha takribani 8 ambazo zimeweza kuonyesha maeneo ambayo yameshambuliwa ya Wahouthi nchini Yemen na jeshi la Israel. Maeneo hayo yameweza kuonyesha ni maeneo yenye umuhimu mkubwa wa huduma ya umeme katika nchi hiyo ya Yemen, kwani yamekuwa yakisambaza umeme nchini kote, na inakadiriwa kwamba familia kubwa na nyingi sana zimeweza kukosa huduma ya umeme katika nchi hiyo kufuatia Israel kufanya mashambulizi. Inaonekana sehemu mbalimbali ambazo zimeweza kushambuliwa, huduma ya kwanza ya kuweza kuzima moto kutokana na mashambulizi iliweza kufika kwa ajili ya kuweza kupata wasaa wa kuweza kuwasaidia wananchi na kutatua tatizo hilo. Wahouthi kupitia kiongozi wao wameonekana kuwa na nia ya kuweza kujibu mashambulizi ya Israel wakati wowote, na Israel pia inaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya maadui zake ambao wamekuwa wakitafuta nchi hiyo kwa muda mrefu sana. Sasa mpenzi mtazamaji wa ZTV, hapa nakuletea taarifa exclusive kabisa kuhusiana na taarifa zote za Mashariki ya Kati. Hivyo ni kuombe kwa taarifa zijazo, basi nikusii usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.